Matter the next 30 minutes.
Wadau wa sekta ya uvuvi kwenye kaunti ya Kilifi wanafanya maandamano ya amani kulalamikia sheria mpya za uvuvi wanazodai kwamba zinawakandamiza. Wakiongozwa na Halima Mbaruk, mchuuzi wa samaki mjini Kilifi, wadau hao wanalalamikia kile walichokitaja kama kunyanyaswa wakati wanapokuwa katika biashara zao. Katibu wa fuo za bahari mjini Malindi, Salim Ali, ametoa wito kwa serikali ya kitaifa na ile ya kaunti ya Kilifi kuhusisha kikamilifu wakati uundaji wa sheria za uvuvi ili kuhakikisha kwamba sheria hizo zinachangia maslahi yao ipasavyo. Na mbunge wa Kilifi Kaskazini Owen Baya akizungumza na wavuvi hao baada ya kupokea malalamishi yao, ameahidi kwamba sheria hizo zitafanyiwa marekebisho kwa manufaa ya wavuvi hao.
Kwa hivyo serikali mfikirie swala hili. Maswala ya kusema nyavu za mkano hazifai, meli kule zinatumia, hata sisi tutatumia. Mtu importer analeta nyavu, ana legal license ya kuimport, kiwanda kina leseni ya kutengeneza. Mimi mvuvi nikienda kununua dukani nalipa ushuru, alafu nikienda kutumia inakuwa ni haramu.
General wa kutoka kule Nairobi hawezi kujua shida zetu sisi za hapa. Hii ofisi iko na director, lazima sheria zikitoka kule juu ziingizwe hapa. Leo hii tunaambiwa sheria zote ni director general akisema wavuvi watoke baharini, wavuvi wanaruhusa kuvua. Tumeelewana? Leseni za wavuvi lazima kwanza aseme director general kwamba hao wapeni au msi. Sisi tunaambia governor, pambana na huyo director.
Si shamba ya binadamu yoyote hii, ni shamba ya Mwenyezi Mungu. Nyinyi mulipewa nafasi tu, mulipewa tu nafasi kusimamia, eh? Mkaipangia na sheria, mipaka mkatuwekea. Mwasema sijui kuwe na tengefu, sijui kuna nini. Tumechoka. Mwangi peke yake si Mwangi peke yake, ni ofisi zote za fisheries zimetulalia haki zetu.
Tuko na nafasi bado ya kuibadilisha hii sheria. Ndio sababu mimi nitapokea hii memorandum ili ikifika wakati wa debate na wakati wa kuangalia amendments tuweke zile amendments. Vile mmenipatia, nitapatia mawakili wangu kwa ofisini na my legal team kule Nairobi wapitie zile amendments, wazitengeneze kama amendments, alafu nitaziweka katika ile report, alafu nitawatumia zile amendments.
Naam, tusalie katika kaunti ya Kilifi. Siku chache tu baada ya Rais William Ruto